Asalamu alaikum. Naamini kabisa tuko vizuri na Ramadhani yetu. Mungu atatusaidia na anazidi kutusimamia. Lakini kukumbushana ni muhimu ili tuende sawa, kwa sababu wengine lazima tukumbushwe kitu fulani afu ndo tutaona kweli tunakosea. Jamani, Ramadhani tumeshaingia. Wanawake na wanaume tunafunga tuliojaliwa, lakini wengine hawakujaliwa. Tunafunga. Lakini funga yetu hebu tuiangalie kwanza, kwa sababu mtu mwingine anafunga kama kalazimishwa. Jitu utaona limefunga na likifunga linanuna. Ndugu yangu, linanuna hilo kuanzia asubuhi, sura kaikunja, haongei na mtu, hataki maongezi na mtu yeyote, yeye kununa kununa na yeye. Jamani, Ramadhani haitaki hivyo. Kama unafunga kwa roho moja, basi kwanza kwa mtu mwingine hutaki kuonekana kabisa kama umefunga. Unatakiwa uwe kawaida, unacheka na wenzio, unapiga story na wenzio zilizokuwa za heri ya mwezi wa Ramadhani. Lakini jitu lingine ndugu yangu ndo kulala, lingine ndo kuna kulala hilo. Liko ndani linagalagala tu, analala, anageuka upande huku, anapituka tu upande huku, hataki kutoka nje, ye kulala, na likitoka nje linaenda kukojoa. Hilo sura sasa ndugu yangu, yaani sura linatoka ndani humo kama sijui limesikia mlio wa bunduki huko. Ramadhani hiyo jamani, Ramadhani gani? Ramadhani inataka hivyo? Funga haitaki hivyo. Mtu akikwaza kidogo tu, bwana mimi nifunga bwana wewe. Mama mmekutana kwenye gari usafiri wetu wa Dar es Salaam, mtu akanyaga kidogo kidogo kakanyaga tu basi. Bwana kaka, usiniharibie somo yangu, nimefunga mimi. Unamtangazia nani? Unamtangazia nani kama umefunga? Funga yako ni siri yako wewe na Mungu wako. Funga yako wewe inatakiwa uiangalie wewe peke yako, Mungu ndo anayejua. Usitutangazie sisi. Utakuta mwanamke lingine ndo kabisa akifunga tena mdada mkubwa tu akifunga yeye hataki kupika, hataki kuosha vyombo, halitaki kutumwa, halitaki kwenda kokote. Yeye anasubiri iftari tu, lifturu basi. Wengine ndo kina mafulani, hatutaki hata kuwataja majina, wapo. Wao wanakaa kiona jua limepoa kabisa sasa hizi karibu na azana, wanaweka kiti barazani kwa msikiti ulipo ndo sikio lilipo. Yaani hata kama bodaboda imepita tu bahati mbaya, kwa azana hiyo. Jamani, kwa hiyo umekaa kwa ajili ya kusubiria azana. Yaani unaomba azana ifike, azana ifike, azana. Wewe mtu kafanya tu azana hiyo. Mtu mwenyewe anajinyoosha tu. Basi wewe tayari. Wengine tukinyanyuka tukikaa migongo inauma kufanya yalawe. Basi wewe mtu wewe hiyo azana hiyo ndio hiyo azana hiyo. Azana gani? Jamani, mbona tuko serious na kufunga? Sio lazima. Kama uwezi kufunga acha. Hujaambiwa lazima kufunga. Funga haitaki hivyo. Funga haitaki makasiriko. Funga inataka kuwa na furaha. Basi siku mbili sisi tulimenuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Likifuturu tu utaliona linavyochekelea. Lakini hapa tandizi. Basi tende ziko wapi? Tende, tende, leti tende hiyo. Yaani hapo ndo utasikia sauti yake. Kutwa nzima usikii sauti yake. Ikifika muda wa adhana tukaisikia kweli adhana ya ukweli ile. Maji ya baridi nimekamiwe kwenye friji juu. Juisi ile, juisi ya parachichi ile. Ile alitengenezea dawa ziada ile. Weka hapo. Wote. Msichelewe. Vikombe mwekeni haraka. Yaani kama linahubiri. Yaani anachekelea adhana eti linachekelea kufuturu. Astaghfirullah razim. We mtoto wewe, hujafunga. Na funga haitaki hivyo. Na kama unaona umeshindwa baba, acha. Usiwafurahishe walimwengu, Mungu anakuangalia, hata kupiga konzi wewe. Hey. Yaani usimkere Mungu, bora ukere wanadamu. Lakini watu wengi wanaona bora wajifiche kwa wanadamu, Mungu amwekee, yani wanajua wao na Mungu wao. Funga haitaki hivyo. Funga kama kawaida. Tayari azana jamani. Tena kuwa na uhakika. Wengine watoto wapiga mikelele. Wengine pengine huko ndio hivyo tena wandazimu. Allah. Wakisikia Allah basi hii azana hiyo. Taratibu, funga inataka taratibu, funga inataka upoe. Funga inataka uwe mpole, mnyenyekevu. Taratibu azana hiyo. Mke wangu, Azana hiyo tayari, hebu andaeni basi. Sio ndugu yangu wewe, roho umekushika wewe, hata shehe hajamalizia azana hiyo. Sasa huku mwishoni anamalizia nani?